Tazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Check in the book of Isaiah. What does Isaiah saying? The book of Isaiah, we are going to read in the book of Isaiah 43 from 18 to 19. Kitabu cha Isaya ndio tunaenda kusoma. Nilikuambia niko na kupatia mambo ya kutembelea ambayo mipangilio Mungu iko nayo kwako kwa huu mwaka. Usikaekae tu ikae kama mwenye hauna mpangilio. Ile roho mbaya ulikuwa nayo, tabia mbaya ya kutusi watu, tabia mbaya ya kutokuheshimu watu, tabia mbaya ya kutokuheshimu mume ama mke, tabia mbaya ya kutokutii, kutokukaa ndani ya nyumba yako, kutokuvumilia mateso na mengine. Hiyo tabia Mungu anasema anaenda kukufanyia surgery. Yeye mwenyewe anakuambia atakwenda kufanya surgery yake. He's going to do his surgery. Then he himself is going to remove. Yeye mwenyewe, sio mimi nilisema, anasema anakwenda kukufanyia surgery kutoa ule moyo wa jiwe ambao uko ndani mwako. Mpendwa, kumbe uko na moyo wa jiwe. Huku anajua kama uko na moyo wa jiwe, lakini Mungu mwenyewe alishaona kama uko na moyo wa jiwe. Tusome katika kitabu cha Isaya, Isaya 43. Tuone Mungu anatuambia tena nini. Let's see in the book of Isaiah, what does Isaiah say? 43 of Isaiah verse 18 to 19. Isaiah. Tuangalie Isaya nayo inasema nini. Hii yote ni Mungu iko natupatia tu, anajaribu kutuonesha wa watu. Mungu wa watu anaendelea kutupatia mipango, kutuambia wapendwa, nina mipango mizuri kwa ajili yenu. Mbona mnanikimbia? Mbona hamtaki kunijongelea? Mnabaki kwenye uharibifu, mnabaki kwenye machafuko, na mimi niko na mipango mizuri kama Mungu. Acha tuangalie hapa katika Isaya 44, mstari wake wa 18 hadi 19 inasema nini? The Bible says, nasoma kwanza kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: basi mtamlinganisha Mungu na nani? Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamlinganisha na mfano wa namna gani? 19. Sanamu fundi mmoja huiyeyusha na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huifulia mikufu ya dhahabu. Unasikia pale? Utasoma zaidi utaelewa. Nasoma kwa Kiingereza. Biblia inasema hivi: 18 43 18, Isaiah 43 18 to 19. The Bible is saying, remember not the former things, nor consider the things of old. Nilikuwa nimesoma vibaya wapendwa, mtanisamehe. Ni 43. Yeah, I will repeat it in Swahili. The Bible is saying 43 verse 18 to 19. Remember not the former things, nor consider things of old. Nor inamaanisha na. Nor means don't remember, remember not the old things, the former things. Nor, hata. Biblia inakwambia hata. Nor consider the things of old. Usiconsider hata vitu vya zamani. Sasa weye 2024, 2023, 2022, all 1992, 1993 until you were born, ile ile dhambi inaenda na kubeba, ile ile dhambi inaenda na kubeba mpaka saa hii ni ile ile. Tunavuka mpaka 2025 bado you still, but the Bible is telling us, remember not the former things. Remember not former things, nor consider The things of old. Usisahau, don't consider the things of old. 19 is saying, behold, I am doing a new things. Now it's spring forth. Do you not perceive it? Behold, I'm doing new things. Hehe. Wanadamu tutakufa tu, tuko vichwa ngumu. Mpaka Mungu anatupatia mpango, Mungu anatupatia plan, lakini bado we still hold on the old stuff. Subadilike sasa. Enough is enough. Mtu hufika mahali anasema enough is enough. Huu malaya nimefanya umechoka, nimechoka sasa, nimechoka, imefika mwisho. Huu wizi umezidi, ni enough is enough. Kudanganya nimedanganya imetosha. Uongo nimesema imetosha. Kuharibu ndoa za wengine nimeharibu, imetosha. Unalilisha mwenzako kwa ndoa ili ufurahie wewe. Unalilisha mwanamke mwenzako kwa ndoa. Unalilisha mwanaume mwenzako kwa ndoa. You making other men to cry because of you having sexual intercourse with their women. You making them cry. You making other men to cry because of what you're doing. You making other women crying because of what you're doing. My Bible is telling me enough is enough. God said, leave the former things. Now he's going to give you new things. Don't even remember. He said, not even consider those. Forget about it. This is 2025. Forget about it. The 2024 stuff, forget about it. Anything bad, forget about it. He's doing new things into your life. God is doing new things into your life now, brother. My sister, if you did not build your own marriage, this is the time. Go back. Talk to your husband. Talk to your wife. Build up again. I did this because I was this way. Now I come to realize the 2025, I cannot continue moving this way. I need to return. The Bible is telling us, remember where you lost, where you lose, you left your first love. First love. The Bible says first love. Remember where you left your first love. This is not the time. The Bible is telling you. God himself is telling you, don't remember the old stuff. Don't consider even the old stuff. But he's going to give you new things that you will go on. I said I'm giving you these words to begin your year, to start your month. Let me read in Swahili. Maybe for those who cannot listen in English, who cannot hear English very well, acha niwasomee kwa Kiswahili. Kwa wale ambao hamsikii Kiingereza lakini mnaweza sikia Kiswahili. Nasema hivi, Mungu, tunasoma katika kitabu cha Isaya ama Isaya 43 mstari wake wa 18 hadi 19. Biblia yangu inasema hivi ya kwamba tukisoma 18 hadi 19, Biblia inasema hivi ya kwamba musiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Musiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Wapendwa, mnisikie pale. Musiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, Sasa nitachipuka, sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wapendwa, mnataka Mungu atusaidie aje? Mungu iko natupatia, iko naweka plani za maisha yetu sisi. Na sisi wazee tunashindwa kupanga juu ya maisha yetu, tunashindwa kupanga juu ya maisha ya familia zetu, tunashindwa hata kukaa chini na wake zetu, tuwaulize wake zetu, tuongee, tupange, tutembee hii mwaka namna gani. Mkae chini kama familia, mzungumuze. Baba ulete muradi wako, mama ulete muradi wako, watoto walete miradi, walete mipangilio yote jinsi mtatembea huu mwaka wa 2025. Ikiwa Mungu mwenyewe anaweza kutuledia down mipango yake na project zake na mipango yake juu yetu, sasa sisi ni wanani? Anatuambia tusahau ile ya zamani, tusiyakumbuke ile ya zamani, wala tusifikirie juu ya ile mambo ya zamani, lakini anakwenda kufanya jambo jipya ndani yetu ambalo litatipuka. Sufanye jambo jipya na wewe, siubadilishi. So wote endelea uko nashikilia tu kile kitu mpaka wakati gani, dada yangu? Mpaka wakati gani, mama yangu? Mpaka wakati gani, baba yangu? Mpaka wakati gani, kaka yangu? Utakaa na hiyo kitu, utachukia mwenzako mpaka lini na mpaka wapi? Mungu mwenyewe anatuambia tusahau, tusikumbuke vile vya zamani, biliisha, vya zamani vimeisha, tuende na vitu vipya. Mungu atusamee wapendwa. Acha Mungu atusamee wapendwa. Mimi nakwenda kumaliza. Nakwenda kumaliza nafasi yangu ya mwisho. Nafasi yangu ya mwisho naenda kuisoma katika kitabu cha Yeremia. Tusome Yeremia. Twende tumalizie katika kitabu cha Yeremia. Yeremia, tusome katika kitabu cha Yeremia. Tusikie Yeremia naye anasema nini. Haya. Yeremia naye anatuambia nini wapendwa? Yeremia 29 mstari wa 11. Tuangalie anasema nini naye. Yeremia anatuambia, what does the book of Jeremiah say or tells us? All this we are saying that this year you need to start this way. That's what the Lord wants you to start. Have plan. Plan for things. Put good plans, not bad plans. Whatever has passed in your life, forget about it. If it's sickness, He's Jehovah Rapha. Keep praying. He said, I am the Lord who heals. Because I send the word to heal your disease. I am the Lord who heals. Why are you scaring about disease? Don't scare about diseases. Don't scare about sicknesses. Because He is Jehovah Rapha. He heals. If you've been failing, why can't you trust Him as Jehovah Nissi? Children of Israel in the wilderness, He was Jehovah Nissi. Every time they could have a fight, He could win for them. He was his Jehovah Nissi. They were raising him as the flag bearer. They were lifting him because he's Jehovah Nissi. He's Jehovah Jireh. He's El Gibor. He's Elohim. He's El Shaddai. Why are we scaring? Why are we fearing when we have the most powerful God? Why are we scaring people? Why are we fearing when we have the Lord of Lords? When we have the Father who is above every father? So pity, so sad if we can be in this condition when we have the one who owns the banks, all the banks, the one who owns everything. But why are we scaring?
God is good. It's only we don't know how to go toward the plan of God. Let me read in the book of Jeremiah. I'm telling you I'm going to conclude. But I want to take you through this book of Jeremiah and see what that Lord wants. What is the other plan that God has for 2025, for you and for me? What is that? What is that plan that God has for you and for me? Let's read in the book of Jeremiah 29. The book of Jeremiah 29. Livre de Jérémie. Jeremiah 29. What does the book of Jeremiah 29 say? As we wind up. Jeremiah 29 verse 11. The Bible says, 29 verse 11. For I know the plans. Listen carefully. For I know the plans I have for you. He's saying he has the plan for us. He knows the plan that he has for us. God has a plan and he knows about that plan. Let's listen. Which plan does God has? He's saying, says the Lord, plan for welfare and not for evil. These are the plan that the Lord has for us. 2025. This is the plan that the Lord has. For welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Listen. For I know the plan I have for you, says the Lord, to give you, says the Lord, plan for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Amen. This is God. He's telling you he has a plan. And this plan is not a bad plan, my brother. It's not a bad plan, oh. It's a good plan that the Lord is giving us, oh. A plan for good future, not for evil. A welfare, not for evil. Our Father is telling us that he has a very good plan for us to move into that plan. Why not go with that plan that the Lord is giving us? The word of God says that the hand of God is not short. The hand of God is not short. But our iniquity is the one that makes us not that hand to reach to us. Because of our bad stuff, because of our bad deeds that we do. That's what is preventing the hand of God not to come to us. Mkono wa Bwana si mfupi kwa kutubariki sisi, lakini dhambi zetu ndio zinatufanya mkono wa Bwana usitufikie kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini angalia mipango Mungu anatupangia mpendwa. Angalia plani Mungu anatuwekea. Na kwa nini hizi plani hatuzifikii? Ni kwa sababu kuna mahali kwenye tunakosaga. There is a place we are going wrong. There is a place where we are doing mistake and we need to correct this. That's what he said. Do not remember the past. Do not remember. That's what he told us in Isaiah. That we should not remember the past. Hallelujah. And he told us in Ezekiel that he's going to make a new heart in us, a flesh heart. Not he gonna remove the stone, the heart of stone. Roho ngumu ya mawe Bwana anaenda kuitoa huu mwaka 2025, anakuwekea roho ya nyama ndani mwako mpendwa.
Mungu iko na kuwekea moyo mzuri, moyo wa nyama sasa wa kunyenyekea, moyo wa kushuka. Utapanda mpaka lini? Nebukadneza alipanda, lakini alishushwa chini akakula majani kama mbuzi. We ni nani? Utavimba mpaka wapi? Nebukadneza mfalme alishushwa akabebwa porini kwenda kukula majani kama mbuzi. Wewe ni nani? Kiburi yako hiyo, kiburi inakupeleka wapi? Majivuno inakupeleka wapi? Kudharau wengine inakupeleka wapi? Realite ya maisha inakupeleka wapi? Unafikiria realite njo inakupeleka mdunia? Hii ni ya hapa tu, realite ni ya hapa, lakini mbinguni hakuna realite. Usipofata maneno ya Mungu, usipofata maandiko ya Mungu, hauendi mahali. Realite itakubakisha hapa mwa hii dunia, ndio itabakia tu juu ya ukweli mingi. Mkono wa Bwana si mfupi kwa kutubariki, lakini dhambi zetu ndio zinatutengaga na yeye. Iniquity, it makes a roadblock between us and God. Jeremiah 29. Yeremia 20 na nini? 29 mstari wa 11. Niko nakusomea. Inasema hivi, mstari wa 11 wa Yeremia 29. Inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi. Ninayajua mawazo ninayo wawazia nyinyi, ninyi. Wewe na mimi. Wewe na mimi. Mungu anajua mawazo anayotuwazia. 2025, God knows. Mungu anajua what is the plan he is planning for me. Solomon. He's planning, God is planning for me. Likewise, as he's planning for me as my father, I'm planning also for my children as their father. Baba anapopanga kwa ajili yangu, na mimi napanga kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu naye mimi ni mzazi, naye ni mzazi kwangu. Lazima uelewe kupanga. Mungu mwenyewe anatuambia katika hii verse ya kwamba mimi nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Unasikia? Sio mawazo ya mubaya, ila ni mawazo mzuri ambayo Mungu anatuwazia. Sio mawazo mabaya, ila ni mawazo ya amani. Kwa nini usiombee amani? Amani Mungu amekupatia ni mawazo ya amani. Ni wewe kumtafuta Mungu ili upate amani. It's you to look for God so that you can have peace with God. He has a very good plan for you. God has a very good plan for you. But why can't you go deeper and touch, go into those plans? See if you not succeed. But the problem is, we are not going deeper into God's things. We still have worldish stuff. We live in the world, but I'm not saying that because we live in the world, we should not live as worldish people. We eat, we drive, we do everything, but we don't have to forget that the Lord God is there. Lord is taking care of us every day. We sleep, we wake up. When you go to sleep, do you have guarantee of waking up? Who told you that you will wake up? When you go to sleep, who tells you that you will wake up? Nobody. You don't have guarantee that you will wake up. Okay? Nobody tells you that you will wake up. That's the guarantee. But this is what I'm telling you, or I'm assuring you, my brother and my sister. God is always with you, and He knows your plan. All that things you've been doing, leave, forget about it. Forget about them. Wewe ambaye umeandaa rendezvous zako leo tarehe 1, uende ulale na wanaume, uende ulale na wanawake wa wenyewe, uende ufanye mabaya, uende uibe, uende ufanye. Tafadhali, Mungu anasema Sahau, achana na hiyo vitu. Acha hiyo sasa, ilishaenda na wakati. Ilishaenda na wakati, achilia sasa. Anasema anataka kufanya surgery. Are you ready for God to do surgery for you? Are you ready for God to do surgery, special surgery into your life? He wants to remove that stone heart in you and put a flesh. Moyo wa nyama, anataka kuweka moyo wa nyama ndani yako. Anataka kutoa moyo wa jiwe. Umekuwa mgumu aje hivi? Mtu kama mimi, wapendwa, acha niwaambie, watu wakikuona hivi wanafikiria we. Acha niwaambie, sisi tulikuwa tumefanya uguruguru. Lakini haungeona ningefanya uguruguru ya sikunywagi pombe, silewagi, sivuti sigara, siendangi wa malaya, lakini nilikuwa na dhambi yangu vyenye nilikuwa nafanya na hakuna mtu angejua. Ilikuwa ni mwiba na mimi kwangu. Lakini leo hainisaidii kitu, hainifaidi kitu. Lakini kuna watu wanaweza kukudetermine. Kuna watu bado wanaendelea kuishi na wewe wakijua kama huyu Solomo alikuwa hivi, Solomo ni hivi, Solomo, na wanakuwa na ile ile picture ya kujua kama ni hiyo hiyo maisha unayaishi. Hawajui kama umesha move forward. It's time to move forward. CV yako unaweza bado kuijenga. Kama iliharibika unaweza kuijenga. Wanaume wengi wanashindwa kujenga ma CV kwa wanawake wao. Wanawake wengi wanashindwa kujenga ma CV kwa wanaume wao kwa sababu waliharibu ma CV, wanashindwa kuzijenga. Time ingali ya kujenga. Mungu mwenyewe ametuambia ni wakati bado mpla zake ziko. Anatuambia kwamba yeye iko ready kuchange ule moyo wako mgumu, moyo ambao haukuwa anataka kuchange, mambo haya ambayo haukuwa anataka. Pastor Deo akatuambia kwamba it's time. Huu mwaka ni mwaka wa kubadilika, tubadilike, to change. Whatever we were not doing, let's change, tubadilike. Zile zile tabia ulikuwa nazo za 2024 ndio zile zile tena bado unaendelea kuwa nazo, hakuna mabadiliko. This is too much. Change. Kama ulikuwa unaenda kanisa, anza kwenda kanisa hii mwaka. Kama wewe ulikuwa mtu wa kuendaenda mvitu, achana nayo, badilika, fuata mkondo wa wengine. Kama uko mtu wa kusoma neno la Mungu, jifunze kusoma neno la Mungu. Mungu atakufungulia mambo mengi, utajua siri ambazo ziko ndani ya maandiko. Mpendwa, jifunze huu mwaka. Huu mwaka, ambia Mungu kitu huu mwaka. Tumeanza tarehe 1 leo, uwe mwaka wa baraka kwako, mwaka wa mafanikio mpendwa. Ndio sababu tukaimba ule wimbo. Wimbo ukatuambia mwaka wa baraka, wa mafanikio. Mpendwa, nakwenda kumaliza. Nataka ufate ujumbe huu. Na ukifata ujumbe huu, mbariki mwingine, ushare huu ujumbe kwa mtu mwingine, kwa sababu ujumbe huu unaweza kukusaidia wewe. Ujumbe huu utaweza kukusaidia wewe kama vile na mimi unaweza kunisaidia vile vile. Share hii ujumbe kwa watu. Kumbuka tuko kwenye YouTube, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu Winnipeg Swahili TV, ukashare video. Mi huwa nashangaa watu wengine ambao wanaongea ujinga ujinga tu, unakuta wana video zao mnaziangalia, lakini video kama hii itakusaidia kujenga future. Mungu mwenyewe anakuambia, I know your plans, I have a plan for you. Me God, I have a plan for you, and this is the plan of peace, of what he even tells you the plan that he has for you, but still you don't want to leave your bad ways to follow the good ways, that so that you can enjoy those plans. Mpaka saa hii haubadiliki, uko tu vile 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 ulikuwango kasema nimemie kwa sababu alinikoseaka siwezi kubadilika, nimesema tu ni hivi na ni hivi, nabaki tu vile na sitabadilikaga. Mpendwa, badilika. How will you know? Nilikuambia Paulo ambaye ni Saul, wakati alipobadilika, neno la Mungu linasema kwamba alipobadilika watu hawakukubali kama alibadilika. Hapana. Changes does not come slow, abruptly. Nilifanya change management. I did change management. I went through a training of change management. Changes come with different stuff. Sometimes change will come. It won't find you ready. But sometimes you have to abide for the change. You may be at work, then change will come. They say, we don't need your department anymore. It's dissolved. Get ready to face the change. Sometimes you have to change. It requires you to change. Sometimes you need to love those people you didn't want to love. Wakati moja itakubidi uwapende wale ambao haungesikia kuwapenda. Mabadiliko itakuja, lazima uwapende. Wakati ingine wale ambao wangekupigia simu wachukue. Love them. Why are you blocking them? Why are you blocking people? Love them. Release them. Bring back your heart. Your flesh heart, bring it in you again. Take out the stone heart. Take out that heart that has been disturbing you not to love people. Toa, ondosha. Why are you saying Happy New Year? Why? You saying Happy New Year when you are not new? Ni aibu mpendwa. Kwa nini unaweza sema ni mwaka mpya na wewe mwenyewe bado haujabadilika, bado ni vile vile? Unasema ni mwaka mpya kwa nani? Sio mwaka mpya kwako. Because you still have the same behavior. Mwaka mpya umebadilika wapi? Zile zile tabia bado uko nazo, unasema mwaka mpya. Hata Mungu mwenyewe amekwambia achana na vitu vya zamani, don't even consider them. Lakini we bado mwaka mpya mpaka saa hii bado unavuka na uko unasema tu mwaka mpya. It's not mwaka mpya for you. No. Nakukatalia. It's not mwaka mpya for you. It's only mwaka mpya for anyone who want to change. If you want to, you know, when you change, you show the difference. Wewe haukwangi mtu wa kuomba msamaha. Haukwangi mtu wa kuomba ruhusa. Ukienda unaenda tu, unafanya venye unataka. Change. Acha mwenzako aone kama mara unaanza kuomba msamaha. Aone mara unaanza kuomba ruhusa. Watu wengi tuko na udhaifu. Tunafanya hatua ndio tunakuja kusema nimefanya hivi. No, ulishafanya hatua. Tubadilike. Halo, tubadilike wapendwa. It's time to change. Tusibaki vile vile watu walitujuanga. To change. Wacha kusema sasa, hiyo ni ya zamani. Hiyo ni vitu vya zamani. Siwezi fanya hivi. Hiyo vya kuheshimia wazazi ni vya zamani. Vya kuheshimia watu wakubwa kwangu ni vya zamani. Havikwangi. Hii mwa hii nchi, hivyo ni tofauti. Banaume mwa hii nchi, shauri yake. Kila mtu na maisha yake. Nakwambia badilika 2025, change. People say if you don't change, I'm telling you, when we did change management, this is what they told us. If you don't change, change will change you. That's the statement they told us. When change comes, it will change you. 2025, you need to change. Apart from 2025, you need to grow. You grown up already. When you add 1 year in your life, you change. That means that we need to see change in you. You have children. You grown up already. Watu wengine hata wanafika mkiwango hata hawajui kama waisha komala. Lakini ukiona vitu wanafanya hazistahili hata yani hawastahili. Vitu vyenye unakuta mtu yuko anafanya na miaka yake haviingiani. Vitu za ujinga. Si ubadilike. Kama basi wao hutaki kubadilika, si miaka ikubadilishe. Hatua nyingine nyingine unazozichukua katika maisha si zikubadilishe. Hata hii 2025 basi ubadilike.
Mama mzima, baba mzima, lakini vitu ngali nafanya vya kitoto, haubadiliki. Si ubadilike 2025. Change. Usipobadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Ambatana na plan zenye Mungu iko nazo kwa ajili yako. Nimekupatia hizi verses ili zikusaidie mu 2025 utembee nazo. Mungu anataka kufanyia surgery, anataka kubomoa moyo wako ule wa mawe. Sio mimi nilisema kwamba ni mawe, ni Biblia inasema moyo wa jiwe uko muwewe. Mungu anataka kutoa moyo wa jiwe, akuingize mu workshop, akuingize mu salle d'operation, akuingize mu surgery room. Surgeon mwenyewe, specialist mwenyewe atakutoa moyo wa lijiwe, ataleta moyo wa nyama. Nikakwambia mchungaji ama Dr. Theo akatuambia hivi, kuna mioyo aina tatu ya watu, wana mioyo tatu. Kuna moyo ambaye mmoja anakuwa na moyo wa mawingu, na kuna mwingine anakuwa na moyo wa kisukulio hii nani sponge, na mwingine anakuwa na moyo wa lijiwe. Yaani hata ukisema hawezi badilika, mtu akishikanga tu namchukia na namchukia na ndo vile, hata kuwe nini hawezi badilika, anamchukia na ndo hivyo. Mpendwa, acha nikwambie ukweli. Niko nachukua hii muda kukufundisha, wala nachukua muda kukusomea haya maneno Mungu anatupatia tuyasome na kusaidia, najisaidia pia. Lakini ujue ikiwa utashika haya maneno nayo yazungumza, ikiwa utayashika na uyaelewe, yatakusaidia. Na siku moja utaniambia, asante sana Pastor Solomon kwa kunisaidia. You really helped me, Brother Solomon. These things I'm talking about. Change. If you don't change, change will change you. It is a time to change. Turn up from your iniquity, go forward to the Lord, and the Lord will treat you very good. Jeremiah, he has a very good plan for us. But it's only us, we don't want to get this plan. Why? God is putting plan for us, but we don't want to use this plan. A plan who hates peace. In Congo, we are fighting about peace every day because of peace. In Congo, we are fighting because of peace every day. Every day we are fighting because of peace. We don't have peace in Congo. But God is promising us that only if we follow his plan, he's gonna bring peace to us. Jua ni tuko tunapigana Mkongo na tunajua promise yenye Mungu anatuambia. Tumtafute tu na amani itakuja. Aseme hawa maadui mnaowaona leo, wa Misri mnaowaona leo, hamtawahi kuwaona tena. Ni Mungu nasemaga. Neno la Mungu likiongelewa haliendagi bure, linafanyaga kazi. Mpendwa, acha nikusaidie. Leo ni siku ya tarehe 1. Najua utakula tofauti jinsi ya ukulaki. Utashiba, utasaza, lakini mkumbuke Mungu wako. Kumbuka Jeremiah 33 mstari wake wa 3 inasema aje? Niite, uniite, call me, uniite, naone kama sitakutendea yale ambayo unayaomba. Call me and you see if you have not opened the doors of heaven. But do we call him? In the book of Jeremiah, do we call him? Do we call Jesus? Do we call God? We don't call him. That's why our heaven is not open. That's why our blessings are not opening, because we are not calling him. Why can't you call him? We are scaring to call him because we have iniquities. We have sin. We sin against him. When you sin, you cannot go. If you offended somebody, you cannot go to him. Even if he has something you need, you cannot go because you offended him. And this is what is happening. If you have problem with someone, you cannot go for him for help. You cannot go to him for help because you know you have problem. And that's why Lord God is telling us, come, come, let's we talk. I have a plan for you. He's telling us, call me. He gave us his number. Call me in Jeremiah. He said, call me, call me.
And see if I will not open for you. I'll tell you good things. I'll tell you good things. Come. Come. He's saying call, call. Then I will do the good things for you. But why we don't call him? We don't call because we know we have so many issues. We don't deserve before God. We have problems. Tuko na mashida, tuko na mabuchafu mbele za Mungu. Hatustahili. Ndio sababu tunashindwa kumuita. Tunashindwa kumuita kwa sababu uchafu inatujaa. Tunayala uchafu, hatustahili mbele za Bwana. Tunachafuka kila siku, mchana na usiku tunachafuka. Hatujitakase, hatustahili mbele za Bwana. Ndio sababu tuko tunachafuka na ndio sababu tunashindwa kumuita. Anasema njoo tusemezane. Utaenda kusemezana na mtu mwenyewe, wewe mwenyewe haustahili. Anajiita I am who I am. Musa alitaka kumuona, akamwambia Musa, huwezi niona, lazima viato yako itoke kwanza ndio utaniona. Viato yako ni gani? Ni ile ile uchafu uko nayo. Je, ulishavitoa mbele uende umuite? Ulishatoa ule uchafu wako mbele uende umuite Mungu? Uchukue kitabu cha Yeremia 33:3 uanze kumuita, mzungumuze na Mungu na uchafu yako. Where? Mungu sio wa uchafu, ni Mungu wa rehema, lakini sio wa uchafu. Ndio sababu anakuita njoo, njoo tusemezane, kuja tuzungumuze. Lakini kwa sababu ya dhambi zako, Biblia inatuambia dhambi zetu ndio zinatuweka mbali na yeye. Ndio sababu hatubarikiwi, kwa sababu dhambi zetu ziko zinatutupa mbali na yeye. Roho zetu mbaya zinatutupa mbali. Love your neighbor. I am love. God anasema he is love. So if you don't love your neighbor, that means you don't love him. Because you can't love God when your neighbor is still there. You don't love him. You don't talk to your neighbor and you want to talk to God. That's where we fell. How will I talk to God when I don't talk to my neighbor? Sorry. We will lack heaven. We will not go to heaven. We are missing points. We are putting roadblocks on our ways, on our own. We are putting roadblocks on our own. Tuko tunajiwekea mipaka wenyewe, na kila kitu kiko mbele yetu, lakini tunajiwekea mipaka wenyewe. Juzi nikafunza kwenye semina, nikasema kwamba dalili, vitu ambavyo vinatufanya tubaki maskini, bado nitaendelea na hiyo mafundisho. Vitu vinavyotufanya tunaendelea, Wakristo tunaendelea kuwa maskini, hatutoi cha kumi, hatutoi cha kumi. Tumetumia mioyo yetu vibaya kwa waganga wa kienyeji. Dalili ambazo tulizipa tunatumia, ndio sababu umaskini unaendelea kututawala. Tunataka tutajirike, lakini mali yetu tusitumie kwa huduma za Mungu. Ndio sababu Mungu anapenda, anatuweka katika situation fulani tukae ndani mwa maskini tu. Juu anajua huyu akipata pesa hata kanyagaa kanisa tena. Mungu anakuweka mwa ile hali, mwa ile situation, kwa sababu yeye Mungu anajua. Ndio sababu anakuambia kuya kwanza, kuya kwanza tuongee, kuya kwanza tupige story. Mimi na wewe tuongee, tuweke kwanza mradi chini. Tukiweka mradi chini ndaku vingine vitu vitatembea mzuri. Lakini sasa utaenda aje wakati ungali na mabawa, wakati ungali karukaruka, wakati ungali katembera, wakati ungali kamutu kenye kangali na vituko mdunia, vituko ngali na yala? Utaenda kuonana Mungu namna gani ili muikae mupange plane na Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, uende ukae na yeye kwa uchafu yako? Jitubu. Ukitubu utaenda kukutana na Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, utaikaa na yeye kwa sababu umeshatubu. Na ile moyo yako ya mbaya, ile roho ngumu, mtu alikukoseaga miaka bado uko na yeye mpaka saa hii, hauwezi kubadilika mpendwa. Balisha kuambia badilika, toa ile ya zamani, toa, forget the former things. Forget. The Lord is telling you forget, have new stuff. Yeye mwenyewe atainstall new GPS kwako, atainstall AI, new AI from God. He himself is gonna install it to you.
Mimi wapendwa, naishi hapa, nikiongeza mengi zaidi siku ingine, lakini nataka kuachia hapa. Onyo, mwanzo wa mwaka, tukae chini tufikirie. Chukua muda kuongea na mke wako, chukua muda kuongea na mume wako, chukua muda kuongea na ndugu yako, chukua muda kuongea na rafiki yako, mwambie this year is different, I'm changed. Sio kuchange kwa ubaya, change ku positive, hapana ku negative. Badilika kutoka kumabaya uende kumazuri, kwa sababu usikuwe qualified, usibaki uko na kuwa classified kwa mabaya kila siku na ile hali unafanya mazuri, kwa sababu mabaya huzima mazuri. Mabaya mingi, baya moja tu inazimanga mazuri yote. Na ndio sababu profesa mmoja akafanya mtihani kwa wanafunzi, akawapatia karatasi nyeupe, haikukuwa na kitu, na akawaambia hivi, hii karatasi hakuna kitu, lakini akakumbuka akaweka dot ya black kwa ile karatasi nyeupe, akawaambia fanyeni, kila mtu aandike kuhusu hii karatasi. Majority ya watu wengi waliandika kuhusu karatasi, waliandika kuhusu ile dot ya mweusi waliona kwa ile karatasi. Karatasi ye ni mbaya, karatasi ina dot, ina dot nyeusi, karatasi ina hivi, ndio yenye waliona dot nyeusi kadogo tu ndio kenye waliona, lakini hawakuona weupe wa karatasi. Mwisho aliwaambia mumeshindwa. Wakasema tumeshindwaje? Akawaambia acha niwaambie, nyinyi wote mliandika kuhusu doti nyeusi, lakini hakuna mtu aliandika kuhusu karatasi. All of you, this professor, he gave people a paper, white paper, and he put a dot, black dot on that paper. So when he gave this student, he told them, can you describe this paper? Everybody was looking on the black dot on the paper only. That's where they were focusing. But nobody wrote about the whitish of paper. That means this is the lesson he brought in. He said, most of the people, they look on black, which is dark, which is bad things. They only look on what you have done wrong. That's what they consider. But they forget everything that you have done good into their lives. They forget totally. Totally. They don't remember. But they only remember something wrong which you did. Even if it's your wife, your husband, your mom, your dad, whoever, your family member, they only remember bad things that you did. And when you quarrel a little bit, they remind you what you did wrong. Not what you said good, but what you did wrong. What you said bad. That's what they remind you. And this is a human being. Why are we focusing on a human being when God is there to receive us? Mwanadamu kazi yake ni kukumbuka mabaya aliyofanyiwa, lakini mazuri aliyofanyiwa hakumbukaki. Kwa siku tutazungumuza mabaya aliyotendewa, anakumbuka haraka sana. Ukisha chokozana naye kidogo, anaanza kuambia unakumbuka ulinifanyaka tena hivi, ulifanyaka hivi, ulisemaka hivi, ulisemaka. Ni mabaya tu ya kukukumbusha, lakini hawezi sema nakumbuka ulinifanyaka mazuri hivi, ulinifanyaka mazuri hivi. Hakuna, sio kila mtu anaweza kukumbuka na aetale mazuri yote alifanyiwaka. Haiko kila mtu. Haiko kila mtu anaweza anza akae chini kisha aanze kukupatia mazuri yote yenye alifanyiwaka. Ni bongo. Bongo. Lakini ukianza mabaya anaweza kupatia from 1906 mpaka 2025 leo, anaweza kukupatia mabaya yote alishatendewa mdunia. Lakini neno la Mungu linatuambia tusahau hiyo. Forget about that. Put new stuff in our lives. Thank you very much. Nawapenda sana wapendwa. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi kwa yale ambayo mnaendelea kufanya na kutufuata. Ijapokuwa wakati mmoja hatukuji kuingia ndani live, lakini kwenye studio zetu, lakini tuko pamoja na nyinyi, tunaendelea kupost video za kanisa na mengine yote, tunaendelea ma debates, Mungu akitujalia tutakuwa, kwa sababu tutakuwa na kamuda kidogo kidogo sasa katika wiki, tunaweza kuwa na wakati wa kuanza kualika watu ambao tutakuwa tunazungumza nao kwa mijadala mbalimbali, tunajadiliana, kwa sababu Winnipeg Swahili TV iko pale juu ya kujadiliana. So kwa hivyo nitakualika uendelee kutukufata, na zaidi ya yote, ikiwa hauja subscribe kwenye channel yetu, please nakusi subscribe. Kusubscribe haikurequest kitu, ni kupiga tu pale chini ya mahali kunaandika subscribe na subscribe tu pale, na inakuwa ya maana sana. Then you don't need to stress yourself. Subscribing is just clicking the white stuff down there, white, put notification if you want to receive our videos. You just subscribe for us and the Lord will bless you. That's what we want. You support me, I support you. That's what is brotherhood. So for that, we will be having different debate as usual sometimes, because sometimes we are busy and sometimes we are not busy. When we have the time, free time, we'll be coming up with some topics to teach you or to learn all of us, and maybe open the line and we chat. Bring your ideas, bring your input. That's what we'll be doing. We bring a topic, we talk about it. Then if you have an idea, you can call, we discuss and bring your own input. So that's what I'm gonna tell you. Remember, it's 2025 and today is January the 1st, 2025. I just want to wish you a happy new year again as we wind up this program. And remember, we have songs that we sang. I am a singer. I'm a pastor, but I'm a singer again. I sing. I have songs that I sing. One of my songs that I have a song that I sang about forgiveness, forgive each other. I have a song about a woman, a virtual woman. I have a song that I also wrote about having visions and God, Jesus Christ, how he loved me. All those stuff, there are songs that are there. And there is another song which is said, I've seen you, Lord, you sitting on the throne. All those songs have a sitting of the Jesus sitting on the throne. So all those songs, they are in Swahili, but they are not in video yet. But I'm still requesting, if you feel like God can touch you and you want to sponsor me for a video of one of the songs, you'll be blessed. The Lord will bless you. I know many people think maybe because we are in Canada, we can't request for support. No, we are human beings. We need support. The Lord himself, he's the one who make money. God has power to make money, right? But he still wants you to go and give 10%. See? So that things in the house of the Lord should not lack. So when you support me in the music industry, you're lifting up my talents, you're lifting up my gift, everything. And you'll be proud when you see the music, you say, oh, wow, this is me who did this. And the Lord will bless you for that. But people sometimes we think, when I boost this brother, it's not gonna go, it's gonna go far. No, no. God has given us already capacity of understanding. And that's why we said sometimes God will give you something. He will not give you something because he knows you cannot make it. But for me, I'm ready to make it already. I'm ready to handle it. If God bless me, I know how I can handle those stuff. I'm not a prodigal son anymore, but I've grown up already. So I know how I can handle it. May God bless you, brother and sister. I love you so much. Nawapenda sana wapendwa. Nilisema kama unaweza jisikia kunisupport, nimefanya nyimbo ziko na zingine ziko bado kwa studio ziko, tutatoa karibuni zangu ziko pale zinatoka, lakini nasema niko na nyimbo kadhaa kwenye Winnipeg Swahili TV. Ukienda pale utaingia kwa playlist utazipata ziko pale. Ukijisikia kwamba unaweza penda kunisupport kwa nyimbo, Mungu akubariki, ni support. Niko na nyimbo Mke Mwema, niko na nyimbo Tuhurumiane, niko na nyimbo Yesu Atawale ama Nimemwona Bwana, niko na nyimbo kama Kiti cha Enzi kiko niko na nyimbo Ulinipenda Kabla Sijakujua, tuko na Timiza Ndoto, tuko na ziko pale ambazo tumefanya na makolabo na wandugu. Na ikiwa unaweza penda tufanye kolabo, basi sina ubaya, niite, tutaongea, tutafanya kolabo, tutarekodi, tutaimba, kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Hii ndio kazi Mungu alituitia tukuje tufanye, tukuhubiri, tukufunze kwenye nyimbo na mengine yote. Ijapokuwa ukitujaji unatujaji, hiyo ni shauri yako. Lakini mimi nimeacha utu wa kale. Biblia yangu inaniambia kwamba huu mwaka nimeacha utu wa kale. Ukinipenda na kupenda, ukinichukia sitakuchukia, lakini nitakuombea ili Mungu aendelee kukubadilisha na wewe. Basi Mungu akubariki. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, tufanye kazi Mungu kwa upendo, tufanye kazi ya Mungu kwa kufurahia, sababu furaha yote iko katika Kristo. Basi Mungu akubariki mpendwa, na kupenda sana. Niite tena Pastor Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, Canada, mji wetu ambao Mungu alitupatia. Ndio Bethlehem yetu hii. Mji mdogo Mungu alitupatia wa Bethlehem, na hapa ndio kukazaliwa mfalme pale Bethlehem. So usishangae ukiwa hapa ndio unazalisha matunda yako mazuri sana. Mungu akubariki na kupenda sana. Niite tena Solomon Baleke. Sitakuacha hivyo, nataka kuachia wimbo. Sababu tumeongea kuhusu kuacha na tukasema kwamba wasamehe watu. Nitakuachia wimbo ili usikize. Kuhurumiana. Kuhurumiana ndio kitu cha maana. Happy New Year. May God bless you. 2024 it is gone. Now we are in 2025. May God bless you. Ciao, and I love you so much.
Tuvumiliane, tushikane mikono kwa safari ya kwenda mbinguni. Tuhurumiane, tuchukuliane, tuvumiliane, tushikane mikono kwa safari ya kwenda mbinguni.
Tuhurumiane.
Tuchukuliane, tuvumiliane, tushikane mikono kwa safari ya kwenda mbinguni.
Yo, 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 yo. Tuhurumiane. Yo, yo, yo. Mpendwa, tuhurumiane katika safari ya kwenda mbingu.
Tusigombane njiani, watumishi wa Bwana.
Kweli sio rahisi, Oh, tusigombane.